Yeah, today is Monday, au sio? Jumatatu unajua ni siku fulani hivi ambayo inakuwa ya majukumu, na majukumu yangu ni kuhakikisha wale wanangu wote kutoka PMTV2 nawapa zile zote ambazo mlikuwa hamzifahamu. Lakini ili uweze kupata hizi habari hakikisha tu umesubscribe. Nenda ka subscribe now, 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 okay? Lakini ukiachana na hivyo, make sure pia umebonyeza alama ya kengele ili pale tu tunapoachia video zetu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujipatia. Na leo yani sijui nianzie wapi. Unajua mapenzi yana vitu vingi sana, na kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana, lakini unaambiwa sometimes mtu akiwepo katika maisha yako ni baraka, lakini pia akiondoka ni baraka. Kuna jambo ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea huko kupitia mitandao ya kijamii. Nikasema hii habari ngoja niilete kwenu. Unaambiwa shemeji yetu kutoka Nigeria anaitwa Eni Oluwa Prince Eduulua, ambaye hivi karibuni tulimuona yupo na mahusiano ya kimapenzi na dada yetu mwanamuziki mrembo, si mwingine bali Phyna. Guys, hii couple ilikuwa couple fulani hivi, nadhani wengi tumekuwa tukiiona. Inafanya challenge nyingi za kumotivate kwa sisi ambao tupo single au kwa wale ambao wako kwenye mahusiano, mtu unakuwa unatamani na wewe uweze kupata aina ya mwanaume au kuwa na aina ya kimahusiano kama hayo. Na wengi tukajua ya kwamba watu hawa pengine wana bright future ndani yao, tutegemee lolote, either ndoa au mtoto na vinginevyo. Lakini cha ajabu ni kwamba tumeweza kuona kuna picha ambayo ina trend kupitia huko kwenye mtandao wa X. Shemeji yetu Eni Oluwa pamoja na mdada ambaye anafahamika anaitwa Hilda Baci, naye pia ni Mnigeria huko huko anatokea. Nadhani mnaona hapa kwenye screen yetu. Huyu ndo Hilda na huyu ndo Eni ambaye ndo shemeji yetu kutoka Nigeria. Na hapa pembeni yangu nipo na mrembo Phyna. Sio tunaelewana? Huyu dada aliweza kuandika ujumbe mzito kidogo baada ya kuweza kushare hii picha pamoja na shemeji hapa. Aliandika hivi, nikasema ngoja niwasomee. Habari ishafika kwa mwenyewe ambaye ndo mimi. Aliandika kwamba hoping someday my prayers turn into reality. I love you sweetheart. Akaeka na kikopa. I don't care about what people will say. Elewa hilo neno. Akamalizia kusema even my next world I will still choose you, my heart beat. Sio tunaelewana? Hayo ni maneno ambayo aliandika dada yetu Hilda Baci. Kwa ambao hawamfahamu Hilda Baci, huko Nigeria yeye ni mpishi. Anafanya kazi ya upishi na ni maarufu sana jijini Nigeria. Na yani sijui nisemaje, ni mtu ambaye ashavunja rekodi sana huko Nigeria katika masuala mazima ya upishi, na chakula chake unaambiwa ni noma, kitamu hatari. Japo kwa macho, unajua kitu kizuri kwa macho tu unakiona, japo hujawahi kukionja, lakini ukikiona tu kama unavyoona hapo kwenye screen. Ni mtu ambaye amejikita sana kwenye masuala ya upishi. Ndio maana hata tunaona pia shemeji yetu hapa kutoka Nigeria ambaye ni Eni, ni mtu fulani ambaye anayependa kula kula. Kumbe pengine Sembusa Hilda labda ndo alimzoesha hivyo. Lakini hapo hapo pia tunaona kuna picha ambayo ilikuwepo ya nani, naweza kusema ya huyu dada yetu bwana Phyna, akiweza kushare ujumbe like ni, I mean Eni aliweza kushare ujumbe like Phyna ni mtu fulani ambaye anayemkubali sana na anayempenda sana. Sasa kitu ambacho sisi tunachokishangaa ni kwamba Phyna mbona hajazungumza chochote baada ya kuweza kuona hii picha inayosemekana kwamba shemeji yetu kutoka Nigeria Eni yupo, inasemekana yupo kimapenzi pamoja na Hilda Baci. Watu tunajiuliza, je, Phyna kakosea wapi? Na je, atakuwa na hali gani? Kwa sababu Phyna sisi tulijua mwishoni wa siku itakuwa kama Juma Jux na Priscilla, lakini mbona mambo yamekuwa hivyo? Kuna kitu gani ambacho kipo behind? Pengine labda Phyna anaweza kazungumza lolote ambacho kinachoendelea, tutegemee hivyo, au sio? Lakini wewe unahisi kwamba wasanii wengi imeonekana like wanapenda sana kuanzisha mahusiano na watu ambao wako nchi zingine tofauti na hapa Tanzania, like Ivo Jux, Ibra na wengineo, wakitegemea pengine labda ni watu sahihi, au pengine wengine wanasema bado kuna connection wanazitafuta, wengine wanasema it's just a love tu, mapenzi tu, hayaangalie tu huyu sio katoka nchi gani, sio kaenda wapi. Lakini kitu ambacho tunachojiuliza ni kwamba Phina tulikuwa tunamuona yupo na mahusiano mazuri sana na Eni, lakini je, ni kitu gani kimetokea kwa Phina mpaka sasa hivi? Hatuelewi, lakini japo pia tunaweza kuona Phina hajafuta bado picha zake za mpenzi wake kutoka Nigeria ambaye ni Eni Olua. Hajafuta bado hizo picha, bado zipo kwenye page yake. Maana sisi tushazoea tu akiachana tu na mapicha yanatolewa, lakini bado zipo. Je, kuna kitu gani ambacho kinachoendelea behind? Kitu ambacho hicho ndio tunachojiuliza sisi, eh? Anyway, nikupe time ya wewe kuweza kucomment hapo kupitia chini. Make sure una drop comment yako. Unahisi kwamba Phina pengine labda alikurupuka sana kuweza kuingia kwenye mahusiano na huyu Mnigeria ambaye ni Enioluwa Prince, eh? Alikurupuka pengine labda alimpenda labda muonekano au influence yake au pengine mambo fulani au pengine tu ni true love. Una ushauri gani wa kuweza kumwambia au pengine una mshauri gani kwa sasa hivi baada ya ukimya yake, labda focus na career, achane na hizi drama ambazo zinazoendelea kwenye mtandao, hizi story za yeye kuweza kumuona na mwanamke mwingine shemeji mtu, una neno gani la kuweza kumshauri? Kwa sababu still tunamhitaji kwenye game akiwa yuko sawa na akiweza kutupa burudani ambayo itakuwa nzuri kwetu sisi ambao tunamkubali. Ya yote ya yote tunamtakia mema Phina, lakini make sure una drop your comment hapo chini, lakini pia hakikisha una share pamoja na kulike. Ukishare maana yake kuna wengine nao wanatamani kujua zilizojificha za ndani ndani, au sio? Huo unaitwa kushare upendo. Lakini ukiachana na yote hayo, naendelea kukumbusha PMBet wanakuambia nafasi ya kushinda gari bado unayo. Kivipi? Kila baada ya wiki 5 magari yanatoka hapa kwetu PMBet. Nenda kajisajili sasa kupitia website zao za pmbet.co.tz, bonyeza nyota 149 23 alama ya reli kwa wewe ambaye unatumia kiswaswadu. Guys, utajiri ni wewe tu kuamua. Kupendeza, kushine ni wewe tu kuamua. Lakini unaamuaje? Kajisajili sasa na PMBet, au sio? It's a girl here Zuchuk, napatikana kupitia ukurasa wangu wa Instagram tu, sio katika mitandao mingine. Kwa pamoja nakwambia bye bye, see you next time. Ciao.